Kutoka katika taasisi ya Blessed Heart inayopatikana ndani ya halmashauri ya manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, taasisi ambayo imejikita katika kuhakikisha inasaidia watoto wenye ulemavu. Mkurugenzi wa taasisi hiyo Songa Mbele ameeleza juu ya kile kilichomfanya aweze kuanzisha taasisi hiyo, huku akisisitiza kwa wadau mbalimbali kuweza kujitokeza kutoa msaada kwa ajili ya watoto hao.
Kwa majina yangu naitwa Songambele Thomas Wataru, ni mkurugenzi wa shirika la Blessed Heart Songambele Foundation. Ni shirika ambalo linasaidia watoto wa mahitaji maalum. Linasaidia watoto hao manake ni watoto wanaopitia changamoto mbalimbali, hasa kwa akina mama. Akina mama wanapata mzigo mkubwa sana kulea watoto kulingana na changamoto ya maumbile yao. Kwanza ni watoto walemavu, pili wanatelekezwa na jamii, jamii inawatenga sana. Kwa hiyo shirika kwa kushirikiana na serikali na wadau mbalimbali inasaidia watoto hao. Kwa nawaalika wadau, mashirika na watu mbalimbali ambao wanaweza tukaungana kwa pamoja kuunganisha nguvu kwa ajili ya kusaidia watoto wa mahitaji maalum. Watoto hawa wapo ni wengi, wapo kwenye jamii, jamii inawatenga, lakini tunapaswa kuwashirikisha ili wajue nao wana mahitaji kama watoto wengine. Ni wasihi kwa namna ya pekee, karibuni sana. Shirika liko mkoa wa Katavi, lakini nafanya kazi Tanzania nzima, ila kwa upande huu nyanda za huku watoto wenye changamoto hizo ni wengi. Karibuni tusaidiane, tulee kwa pamoja.
Watumishi wa Mungu waliohudhuria wakati mtoto Bahati akiwa anapatiwa kitimwendo wameweza kueleza juu ya kile kinachofanyika katika taasisi hiyo, sambamba na kuendelea kuiasa jamii kutunza watoto wenye ulemavu.
Kwa majina anaitwa Mchungaji Shubi Josia wa kanisa la Victorious Church Mpanda, Katavi. Leo tulipata mwaliko wa kuja kuwatia moyo shirika la Blessed Heart. Kiukweli wazazi wanapitia changamoto nyingi sana, hasa wanapoona watoto wao wamezaliwa katika mfumo ambao umetofautiana na wengine, lakini wazazi hawa kimungu wanahitaji kupata faraja ya Mungu, lakini pili kuweza kuwaombea na kuwatia moyo kwa neno la Mungu. Tumekuwa tukiwatia moyo na leo ndio tumeanza. Lakini pili, nitoe wito na rai kwa watu ambao ni watumishi wa Mungu ambao mpo sehemu mbalimbali, lakini pia kuna mashirika, lakini pia kuna watu binafsi Mungu amewajalia uwezo, Mungu amewapa fedha ili muweze kuwainua wengine. Shirika hili linahitaji mchango mkubwa wa wananchi hapa Tanzania na nje ya nchi ili kufanikisha. Kwa hiyo niwaalike madonors kwa ajili ya kufadhili jambo hili, lakini pia watumishi wa Mungu kwa ajili ya kufanikisha, kuwaombea, kisha kuwasapoti katika vitu vinavyohitajika. Kiukweli ni changamoto, kama alipo kwako utaliona jepesi, lakini likiwa kwa mwingine ni zito sana, hivyo wanahitaji faraja ya Mungu. Lakini baada ya faraja ya Mungu wanahitaji vitu kwa ajili ya kuwasapoti waweze kufanikisha, hasa kwa mfano kama unavyoona wheelchair pale, ni mtu amejitoa atokea Dar es Salaam. Hivyo na wewe unayeniona mimi mtumishi wa Mungu, ninakualika, leta fedha yako. Unapowapa watu hawa unatoa sadaka, hiyo ni sadaka mbele za Mungu, maana Biblia inasema ya kwamba ampaye maskini anamkopesha Bwana. Kwa hiyo unapokuwa unatoa kwa ajili ya watu wasiojiweza kama hawa, Mungu anakuona unamkopesha yeye, atakubariki.
Majina yangu ninaitwa Mchungaji Gilbert Malela wa kanisa la Feel Free for Jesus Katavi Mpanda. Tunamshukuru Mungu tumekuwepo kwenye kituo cha Songa Mbele Foundation na limekuwa baraka sana kwa mji huu wa Katavi, na mtumishi wa Mungu alianzisha jambo hili, limekuwa likiwabariki watu sana. Tumekuwa na watu wengi leo na tumeona watu wengi wakihudumiwa zaidi. Ningetamani unayesikia, unayetufuatilia saa hizi kwenye channel yetu hii, kama na mtoto wetu mwenye changamoto, patafute mahali hapa. Pamekuwa msaada, amechukua watoto kuwapeleka nje kwenda kutibiwa. Kwa hiyo huyo mtoto uliyekaa naye ni mgonjwa, bado hapa ni msaada kwa huyo mtoto uliyekaa naye. Lakini pia ni huduma ambayo ni ya kiroho. Watumishi wa Mungu tumepata neema ya kuongea neno la Mungu hapa, tumefanya huduma, tumeombea watu. Kwa hiyo haya mambo yote tutayapata hapa. Nikualike na wewe, karibu na Mungu akusaidie.
Naye afisa ustawi wa jamii amekuwa na haya ya kueleza.
Kwa majina naitwa Afisa Thabiti, ni afisa ustawi wa jamii manispaa ya Mpanda, nipo katika hospitali ya wilaya. Kuwa na ulemavu sio mwisho wa maisha. Mlemavu anaweza akasoma, mlemavu anaweza kufanya kitu chochote kizuri endapo utampa ile njia sahihi na misingi sahihi, na endapo utakutana na wataalamu watakupa maelekezo na watakupatia tiba sahihi. Kwa hiyo zoezi anachokifanya ndugu Songa Mbele ni kitu kizuri, kuwapa moyo wakina mama na baba, maana kuna kina baba wana tabia kukimbia watoto wenye shida za namna hii na kuachia kina mama peke yao. Hapa nimeona kina mama peke yao ndio wamekuja. Kwa hiyo nashauri na watu wengine wenye uwezo kuweza kusaidia hii kazi, kusaidia jambo kama hili, kusaidia watu wenye mahitaji maalum. Ni baraka kubwa kwa Mungu na kuweza kuwainua watu wetu hawa.
Walengwa wa misaada mbalimbali inayotolewa na taasisi hiyo wameeleza namna ambavyo wameweza kusaidiwa kutokana na changamoto walizonazo watoto wao.
Naitwa Maria John Linda. Bryson ni mwanangu wa nne. Mwanangu alizaliwa hana sehemu ya kunyea, sehemu ya kujisaidia. Hatimaye nikawa nimeambiwa bwana, kuna mbaba anaitwa Bahati Songa Mbele, kanisa la Roma pale. Nikawa nimechukua namba yake ya simu. Baada ya kuchukua namba yake ya simu nikampigia, akaniambia hapana, akanipigia yeye, akaniambia njoo hapa Airtel. Nilivyoenda pale Airtel akaniambia huyo mtoto anahitajiwa, ngoja kwanza tuongee na dokta. Alivyoongea na dokta akasema operation yake huyo mtoto ni milioni 1.5. Basi akaniambia natakiwa huyo mtoto tumpatie bima. Ikabidi mwezi wa 11 ilipofika tukawa tumeenda naye pale bima, tukawa tumekata bima. Hatimaye mwezi wa pili tarehe 27 bima ikatoka. Tarehe 27 hiyo akawa amenikatia tiketi ya kuelekea Mbeya. Tarehe 28 nikawa nimefika pale Mbeya. Tarehe 1 nikawa nimepokelewa. Tarehe 2 nikawa nimemuingiza mwanangu kwenye x-ray. Tarehe 3 nikawa nimemwandaa mwanangu kumuingiza theater. Wakawa wamemtoboa kale kanjia. Tarehe 3 hiyo wakawa wamemtoboa mwanangu kanjia, nikawa nimekaa pale ndani ya wiki 3. Nasaidiwa na Bihati Songa Mbele, matumizi nini. Hatimaye nikaruhusiwa kurudi hapa. Nilipofika hapa nikaambiwa kule hospitali baada ya wiki moja inatakiwa umrudishe mtoto. Kweli wakawa wamenisaidia tena nauli ya kumrudisha mtoto kule hospitali. Nikafika kule hospitali wakamwangalia ile njia yake aliyokuwa ametoboa inaendelea vizuri.
Naitwa Amina Salumu. Mimi ndo mama wa Bahati Kamani. Nimepitia changamoto kubwa sana kupitia huyo mtoto wangu. Nilizaa mtoto wa kwanza akafariki, nikazaa mtoto wa pili akafariki, wa tatu akafariki, wa nne ndo Bahati. Lakini pia nimepitia changamoto nyingi sana mpaka nilitamani kumtupa. Lakini baada ya Mungu kunipa nguvu na uwezo wa kufikiri kwa mbali, niliendelea kumlea mtoto wangu Bahati. Majirani na ndugu walinichukia na kuniambia kama ni mimi huyo mtoto ningeenda kumtupa. Nilisema siwezi nikachukua hilo jukumu la kwenda kumtupa, kwani wewe sio Mungu uliomuumba huyu mtoto. Nitaendelea kumlea mtoto wangu mpaka hatua ya mwisho. Mpaka sasa hivi ninamshukuru Mungu pamoja na kuishia watoto wote hao, ninapata faraja kubwa sana kupitia Bahati niliye naye. Ninapata faraja kubwa sana kwa sababu ninacheka naye vizuri, ninafurahi kwa sababu jinsi alivyokuwa sivyo alivyo. Na nimekuwa nikipitia changamoto kubwa kwa ajili ya hawa wafadhili wanaoweza kutusogelea karibu sisi wamama wenye watoto walemavu. Wameendelea kutuchukua na kututia moyo, kutusaidia pia ndani yake. Tumeendelea kuondoa mawazo ndani ya moyo na mpaka sasa hivi imefikia hatua ya leo tumekusanyika hapa kwa niaba ya Songa Mbele. Ametupigia simu kwamba kuna chochote kitakachotokea kupitia Bahati. Lakini pia sikuamini mpaka sasa hivi nimeamini kwa saizi baada ya kuona nimepata nanili baskeli ya mwanangu Nimepumzika kumbeba na mahala popote niendapo nitakuwa naye. Na wahusia ndugu zangu wanaokuwa na watoto walemavu wasiweze kuwatupa, kwani hizo ni changamoto za wakina mama. Pia tuendelee kumshukuru Mungu anapokupa hayo majaribu, usije ukahisi ni mkosi, ila pia ni kukuangalia nafsi ulionayo. Je, utamfanyia nini huyo mtoto? Kwa maana ya kumuua au kumtenda vibaya au kumbania ndani. Nataka tuwe na mwamko, Mwenyezi Mungu atusaidie. Wa baba nao pia wanaotuzalisha na kutukimbia, ninasema wasiendelee kuwa na huo moyo, kwa sababu wanatuvunja mioyo, wanasababisha kutenda dhambi. Wanapotokea mtu mwenye roho nyepesi, ana uwezo wa kumchukua mtoto wake akaenda akamficha ndani. Na kutangazia wanaoficha watoto wasiweze kufanya hivyo.
Hata maandiko matakatifu yanasema, heri ya kutoa kuliko kupokea. Jitahidi utoe ili uendelee kupokea baraka kutoka kwa Mungu.